Hello, karibuni tena kwenye channel yetu. Leo ninakuwa na njia nyingine tena ya jinsi gani ya kuondoa uzito. Emu angalia jinsi gani nitakufundisha hapa jinsi gani ya kuondoa uzito wako kuanzia wale ambao wana kilo 90, 100, yani uzito wa mwili mzima pamoja na kitambi. Kwa hiyo uzito uliopita kiasi tunajua kabisa kwamba ni kujitafutia matatizo, na wengi wana struggle jinsi gani ya kupungua na wasipate. Sasa hebu ongozana nami katika safari hii ya hapa, jinsi gani ambavyo utaondoa uzito wako ndani kuanzia wiki moja, na ukifata utaratibu vizuri niliofundisha hapa utapata matokeo mazuri kabisa. Tumia kwa muda ambao mpaka utakapoona uzito wako umefika katika lengo lako. Haya, nisikuchoshe sana kwa we mgeni, karibu kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele, na vile vile nakuwa naingia live kama kwa siku ya Jumanne. Usisahau pia, ukishabonyeza kengele lazima utaona. Haya, tuende tukaangalie jinsi gani ya kuandaa na faida zake ziko vipi. Sawa. Haya,
Kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na oatmeal. Oatmeal. Hii oatmeal napendelea ile traditional oat. Bahati mbaya nimeshatupa nani kasha lake. Hii oatmeal kwa ambao hawaifahamu, oatmeal ni nini? Oatmeal ni makapi ya nafaka zote za asili, nafaka zote makapi yake ndio yanatengenezwa yanakuwa oatmeal. Kwa hiyo yana wingi wa vitamin, yani yana wingi wa vitamin, madini. Vile vile oatmeal ni chakula ambacho hakina mafuta. Unaona, kwa sababu tayari ni makapi yameshatolewa yale mafuta, yameshatolewa ile nini calories. Kwa hiyo haina calories unless uiongezee wewe kwa yani the way unavyoipika na kuitengeneza ndio utakavyokuwa unaiongezea calories pamoja na oil. Lakini oatmeal ni kavu ambayo haina oili wala haina calories. Calories yake ni kidogo sana ambayo ipo kwenye kiasi. Haya, tuangalie leo oatmeal kwa somo letu la leo la kupunguza uzito. Oatmeal, cha kwanza kabisa, oatmeal ina wingi wa oatmeal ina wingi wa yani ina wingi wa nutrition. Vile vile ina fiber, ina vitamin K pamoja na ambaye yani ina oatmeal ina kitu ambacho kinaitwa, ina kitu kimoja kinaitwa beta glucan soluble fiber, ambayo hii kitu ina kazi yake kubwa kabisa katika mwili ni kwenda kurekebisha sukari kwenye mwili wako, inaenda kuondoa cholesterol, hivyo itakupunguzia uzito kwa asilimia kubwa sana. Vile vile fiber kazi yake kwenye mwili ni itakufanya utakuwa umeshiba muda wote. Kwa hiyo muda huu ambao umeshiba ndio kazi yake kubwa, itakufanya unakuwa inanyonya mafuta kwenye mwili, na vile vile itaondoa nani cholesterol, nini mafuta, inashusha sukari, ina balance sukari, kama imezidi inaiweka kati, kwa sababu ukiwa na uzito mkubwa lazima sukari yako itakuwa juu pia. Kwa hiyo inaenda inanyonya ile sukari na kuiweka kwenye balance. Baada ya hapo lazima uzito utapungua.
Vile vile ina vitamini K, ina vitamini C na itakufanya utakuwa umeshiba muda mrefu. Muda ambao utakuwa umeshiba ndio muda ambao inafanya kazi vizuri kabisa katika kuondolea kilo zako kwenye mwili, na itakufanya utakunywa maji mengi ambayo ndio itaenda inafanya kazi kubwa sana ya kuflash uchafu wote ambao hauhitajiki kwenye mwili wako, kwa sababu sio kila unene umenenepeshwa kwa ajili ya vitu vingine ni uchafu. Kwa hiyo inaenda na flash ile uchafu na kutoa nje hii oatmeal. Kwa hiyo tutakuwa na oatmeal. Kitu cha pili tutakuwa na chia seed. Chia seed wengi tunaifahamu, sio wageni wa hii chia seed. Chia seed katika kupunguza uzito tunaitumiaje chia seed? Chia seed kwanza ina wingi wa omega 3, omega 6 na wingi wa calcium zaidi ya iliyomo kwenye maziwa. Vile vile chia seed ina antioxidant na anti-inflammation properties ambayo hudili na kupambana na magonjwa ndani ya mwili wako na juu ya ngozi pia. Vile vile chia seed ina fiber ambayo hufanya, yani inafanya ngozi, yani itakufanya ushibe, na fiber inakuwa ina speed up metabolism yako kukufanya upungue sana, na inanyonya mafuta ya vile, yani fiber inakuwa kama vile inakudanganya fulani hivi umeshiba, huku inafanya kazi kwenye mwili wako vizuri sana tu. Muda ule ambao umeshiba pia utajisikia una kiu. Kwa hiyo hii vitu vikikombani pamoja, hii na fiber na hii na fiber, si ndio? Kwa hiyo inaenda inafanya kazi kwa nguvu sana, inaharakisha metabolism yako, metabolism yako inakuwa active, inafanya kazi haraka, itakupunguzia uzito wakati wewe umejisikia umeshiba. Vile vile ina control appetite ya kula. Hautakula yani hautakuwa unakula kula ovyo. Kama wewe ni mtu wa kula kula ovyo, basi ina control appetite ya kula, kwa sababu utakapokuwa umejisikia umeshiba, wewe utakuwa tu na hamu ya kunywa maji, na vile vile hujui kwamba unavyokunywa maji unaipa support huu mchanganyiko wako kwenda kufanya kazi vizuri na kuondoa mafuta yote, na vile vile kuondoa kitambi, na kwa ujumla inaondoa uzito. Ina maana utaondolewa kitambi na utaondolewa na uzito pia. Haijalenga kitambi peke yake, kwa hiyo italenga kitambi pamoja na uzito. Haya, kitu cha hii tunakuwa nazo hizi mbili tayari. Kitu cha tatu tutachokuwa nacho hapa, tutakuwa na cinnamon. Cinnamon ambayo ni mdalasini. Hii tayari nimechukua mdalasini. Huu ni mdalasini wa unga, ni mdalasini ambao kwa Kiingereza ni cinnamon. Hii hapa ukiuliza kwa Kiswahili inaitwa nini? Inaitwa hiyo hiyo chia seeds. Hii ukiuliza kwa Kiswahili inaitwa nini? Inaitwa oatmeal hiyo hiyo. Inapatikana sana sana supermarket. Chia seed naona wengi sana wanauza chia seed, ndio utapata huko, kwa sababu wengi mnasema zinapatikana wapi? Naona wengi huwa wanauza, ila ukikosa sana unaweza ukaniona. Cinnamon ni mdalasini, cinnamon ni kizungu, Kiswahili chake ni mdalasini. Mdalasini huu husaidia kuweka sawa blood glucose, pia huamsha metabolism yako kwa haraka sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachoenda kula, yani utakachoenda chochote utakachokila kitaenda kitayeyushwa haraka sana kutokana na mchanganyiko huu. Vile vile hii mdalasini una faida nyingi sana kwenye mwili wako. Kwanza unasafisha mwili, unasafisha hata damu. Vile vile inasafisha, inaweka sawa sukari kwenye damu yako na kuharakisha kupungua uzito mdalasini. Kwa hiyo tukija kujumlisha kwenye hivi vitu vyetu hapa, tunapata matokeo mazuri kabisa katika kupungua mwili. Hata kama una kilo 100 na kitu, lazima zitashuka endapo utafuata utaratibu unaokupa hapa. Usiongeze wala usipunguze vitu vilivyoko hapa. Utapungua. Wewe unayehangaika kupungua, utapungua haraka na utanishukuru baadaye. Kitu cha nne tutakachokuwa nacho, tutakuwa na kungumanga. Hivi hapa vitu tayari tunavyo hapa. Tutakuwa na kungumanga. Kungumanga kwa Kiingereza naita nutmeg. Kama ukajui kanakuwa ni katunda kama haka, kisha kanasagwa ndio inakuwa unga, kama unaelewa. Mara nyingi sana huwa tunatumia kama nadhani wanawake tunaelewa. Tunatumia kama ukiweka kwenye nani, kwenye kinywaji, sijui unalewa, sijui nini nani, inaleta ashki za tendo la ndoa hii. Lakini kwa faida, ukija kuangalia kwenye faida zingine, ndo faida zingine ndo kama hii. Basi ina nini? Kwa nini tunachanganya kwenye kuharakisha kupungua uzito? Hii kungumanga ina wingi wa fiber ambao ni nzuri kwa kupunguza uzito, yani sio kupunguza, kwa kuondoa uzito. Ina uchache wa sodium na vile vile ina uchache wa cholesterol. Vile vile usisahau kwamba fiber iliyoko humu inachanganyika na fiber iliyoko humu na humu na humu. Kwa hiyo inakufanya wewe tumbo lako linakuwa limeshiba na itaunguza mafuta haraka sana. Bila kusahau, sio kuunguza tu mafuta, bali ina vitamini nyingi sana kwenye mwili wako. Itakupa, ina vitamini C, ina vitamini K, kwa sababu utakapokuwa unapungua, hautapungua na ukalegea, utapungua kwa afya. Unaona, kwa sababu kuna mwingine anakonda mpaka yani ngozi inachoka, lakini mchanganyiko huu kwa ujumla ikiwemo na hii utapungua, lakini ngozi yako itakuwa vizuri, kwa sababu kila kilichoko hapa kina vitamini na madini ya kulinda ngozi yako ili isichoke na kulegea. Sawa? Haya, tunakuja kitu cha ngapi? Kitu cha tano, tutakuwa na ndizi. Tutakuwa na ndizi mbivu. Kwani tunatumia ndizi mbivu kwenye mchanganyiko wetu wa leo? Tunatumia ndizi mbivu. Ndizi ni kiungo, sijui ni kiungo, ni chakula, ni tunda lenye wingi wa lishe. Lina faida nyingi sana kwenye mwili wetu, lakini leo tunaongelea faida ya kupunguza uzito. Unaona? Ina balance diet yako kwa kuwa ina wingi wa fiber na sukari ya asili. Kwa hiyo hautahitaji kuweka sukari tena humu wala asali. Unaona? Na vile vile inaenda inanyonya mafuta yote kwenye mwili wako ikichanganywa. Unajua kila kitu ukikitumia ndivyo sivyo, ama ukikitumia ndivyo ili inavyotakiwa, inavyopaswa, kinaenda kinakupa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo ndizi katika mchanganyiko wetu huu inaenda ina protect mwili wako, unapopungua usiende ukalegea na ukachoka. Vile vile inakupa mwili wako, inakupa mwangaza kwenye mwili wako na kukupa, yani ile inakunawirisha mwili wako wakati unapungua. Sawa? Haya, kitu cha mwisho tunakuwa na cayenne pepper. Hii cayenne pepper, cayenne pepper bwana, cayenne pepper mimi naipenda kwa sababu ni spicy, ambayo ina wingi wa yani ina speed up metabolism yako, yani inafanya kazi kwa haraka sana inavyoingia kwenye mwili, kwa sababu ni hot, inaenda inaunguza mafuta haraka sana. Na ina kuunguza mafuta inaunguzaje? Kwa sababu ina speed up metabolism yako. Kama nimeshawahi kuongea kwamba ukitaka ukipungua au upungue haraka na usirudi kwenye ile hali, ama ufanya hii cayenne pepper kuwa rafiki yako, yani isiishe ndani mwako, kwa sababu hii hapa ina speed up metabolism yako, na ikisha speed up metabolism yako, kila kinachoingia mwilini mwako kinafika kinafanyiwa kazi haraka sana. Kama ni mafuta yanasagwa haraka sana. Kwa hiyo sasa hapa kwenye mchanganyiko wetu hapa, hii cayenne pepper kwanza itaenda itakupa ita flash uchafu wote kwenye mwili wako, vile vile itakupa muonekano mzuri, inakupa afya, inaondoa uzito, na maanisha kwamba ni uzito ambao umezidi, inaenda ina balance kwamba sasa hii uzuri hii hapa inacheza sana kwenye wewe ni mtu, ikishaingia kwenye mwili wako inaangalia unatakiwa kila kilichoko mwilini mwako kio kwenye balance gani, inafika ina kibalance chenyewe. Kwa hiyo vingine vyote vinatolewa nje. Kwa hiyo kama ulitakiwa wewe kwa urefu wako, kwa umri wako ulitakiwa una uzito fulani, kwa hiyo kila sehemu inapoenda inaenda ina balance. Kama ni cholesterol inaenda ina balance, uchafu wote unaobaki ina flash. Umeona? Vile vile inasafisha damu. Damu yako kama nyingine unakuta ni mchafuko wa damu, inasafisha damu yako vizuri sana hii cayenne pepper. Kwa hiyo naipenda sana kuchanganya katika mchanganyiko huu. Haya, tuende tukaangalie tunafanyaje na tunaandaa vipi. Sawa? Haya, utachukua maji ya moto. Maji ya moto ndio hayo. Utachukua kungumanga ambao ni nutmeg kijiko kimoja, kijiko kidogo kimoja, elewa hivyo, kijiko kimoja kidogo humo utaweka humo. Utachukua mdalasini wako na penye na wenyewe utaweka kijiko kimoja kidogo humo. Ikichemka vizuri, chukua oatmeal yako kikombe kimoja, kikombe kimoja unamimina humo. Ukishamimina humo, utaacha ichemke kama kwa dakika 5. Utaacha ichemke kwa dakika 5 mpaka iwe tayari, kwa sababu oatmeal sio ya kupika sana, bali unachemsha tu kijiko nani kwa dakika kadhaa inakuwa tayari ishakuwa laini. Kwa hiyo tutaacha kidogo ichemke kwa dakika 5. Haya, baada ya dakika 5 hivi ndivyo itakavyokuwa inaonekana. Unaona kama vile maji yameisha. Ni hii inatokana kwa sababu oatmeal huwa inavimba. Kwa hiyo hapo utakachofanya unaweza kuongeza maji kidogo. Sasa utazima stove yako. Utazima stove yako. Alafu utaongeza maji kidogo, kwa sababu kama itakuwa imepungua maji kiasi hicho, unaongeza kidogo maji yako kutokana na taste unayotaka mwenyewe.
Utakapokuwa umezima jiko kwa sababu lilikuwa tayari liko moto, kwa hiyo litaendelea kuwa moto, kwa hiyo litapoa. Sasa baada ya hapo, utakachofanya hapa, kinachofuata, utamenya ndizi yako, ile ndizi mbivu, utamenya ndizi yako, utaikatia mule. Ndizi yako utaikatia mule, utachanganya vizuri. Kumbuka jiko letu tumelizima, sawa? Jiko tumelizima. Unaweza ukaamua ukaponda ndizi zako humo, ukaponda au ukaziacha hivyo nzima nzima, ni wewe tu. Sasa basi, kinachofuata hapo, nachukua chia seed. Chia seed yetu ndio hii hapa. Chia seed ndio hii. Sasa naomba uzingatie chia seed siku ya kwanza, kama wewe ndio unaanza sasa dozi yako siku ya kwanza kabisa, sawa? Hapa tumeshazima jiko. Kumbuka, zingatia, tumezima jiko. Chia seed haipikwi, sawa? Haipikwi. Tumeshazima jiko, kwa hiyo jiko tayari limesha cool down. Siku ya kwanza ya dozi yako, siku ya kwanza ya dozi yako utachota kijiko kimoja cha chia seed siku ya kwanza. Ieleweke, siku ya kwanza unachota kijiko kimoja cha chia seed, una mix humo, utamix vizuri, alafu cayenne pepper, cayenne yetu ndio hii hapa. Cayenne pepper utaweka nusu kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai. Hichi hapa ni nusu kijiko cha chai, kijiko hichi kidogo nusu. Utakoroga vizuri, utafunika kwa dakika 5 au 10 ili vichanganyike vizuri. Sasa zingatia, siku ya kwanza umeweka chia seed, Siku ya kwanza umeweka chia seed kijiko kimoja humo kwenye mchanganyiko wako, sawa? Siku ya pili weka vijiko viwili. Siku ya tatu weka vijiko vitatu. Siku ya nne weka vijiko vinne. Sasa kuanzia siku ya nne na kuendelea, unakuwa ukishamaliza kupika mchanganyiko wako hivi, ukimaliza kupika mchanganyiko wako hivi, kwenye muda wa kuweka chia seed, unaweka chia seed vijiko vinne kila siku, kila siku, kila siku, kila siku mpaka utakapoona umepungua, sawa? Yani mpaka utakapopata matokeo unayoyataka wewe. Ila anza na dozi ndogo, unapanda unapanda unapanda, mwisho vijiko vinne kwa siku, sawa? Yeah. Nadhani mchanganyiko wetu uko tayari.
Breakfast yetu hii hapa iko tayari. Utakula asubuhi kabla yani itakuwa ndio kifungua kinywa chako. Ni breakfast ya nguvu sana sana sana, na anakula mtu yoyote, hata kama wewe ni mama mjamzito, as long inapanda, we kula tu, haina shida sana. Na vile vile kama wewe ni mama mjamzito, itakusaidia kwenye ukuaji wa mtoto, yani hauta nenepeana. Haya, kinywaji hichi, eti kinywaji breakfast hii tumia kila siku kwa wewe unayepunguza uzito, ndio iwe breakfast yako kila siku. Yani tengeneza hivi asubuhi, kula, na utajisikia unataka utakunywa maji mengi sana. Kunywa maji mengi sana, kwa sababu unywaji wako wa maji ndio uponaji wako, ndio yani ndio inavyokupa matokeo, ndio inavyoenda inafanya kazi. Inafanya kazi kutokana na maji. Kwa hiyo maji yanapoisha mwilini haiwezi kufanya kazi, itatulia, uchafu hautaflashiwa. Kwa hiyo fanya hivi kila siku. Haya, natumai mmeelewa. Popote ambapo hujaelewa, comment hapo. Comment hapo, nitakujibu. Ina katesti kazuri, kuna kapilipili kwa mbali, kuna ladha ya ndizi, kuna ladha ya kungumanga, kuna ladha ya mdalasini, yani burudani. Jamani, kwa wewe mwenye shida ya kupungua uzito, fata kama nilivyofundisha. Usiweke maziwa, usiweke sukari, usiweke sijui nini, sijui nini, sijui nini. Fata kama nilivyofundisha, na ndani ya wiki moja pima uzito wako, utaona kabisa kabisa kwamba yes, unaenda vizuri, kwa sababu itakufanya kwanza, inakufanya unakuwa umeshiba muda mwingi. Muda ambao unakuja kula chakula cha kawaida ni muda utakuwa umeshaenda. Na vile vile zingatia vyakula unavyokula. Sio unapiga diet hii hapa, unaanza na kitu kiko kizuri kama hichi hapa, afu baadaye unaanza kunywa misoda, sijui michapati, sijui nini. Jamani, unapoambiwa balance diet yako, inamaanisha kwamba sio ujinyime kula, bali punguza unachokula kwa wingi. Na vile vile kuna watu ambao wanatakiwa wapunguze, yani wa balance kwa kupunguza vyakula ambavyo wanakula, na kuna watu ambao wanatakiwa kabisa wakate vyakula wanavyokula. Inatokeana na uzito ulionao. Mtu mwenye kilo 100, huyu mwenye kilo 100 anatakiwa akate kabisa vitu ambavyo vinamletea kama vitu vya sukari, vitu vya mafuta, unaona, vya wanga kwa wingi, akate kabisa paka yani at least hata mwezi mzima aone kabisa kwamba ameshapungua, kilo fulani zimeshashuka, ndio ataanza kuwa anakula kidogo kidogo. Kama ni wanga anakula kidogo, kama ni chakula cha oili anakula kidogo hivyo. Lakini kama wewe una kilo 100 na kupanda, kwa kweli jitahidi sana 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 sana. Haya, niwatakie siku njema. Asanteni kwa maoni. Usiache kwa wewe mgeni, usiache kusubscribe kwenye channel yangu. Nina vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia. Bonyeza notification bell kwa kila ninapokuwa na posti video mpya. Vile vile leo juma ngapi? Jumatatu. Nitaingia live kesho Jumanne. Nitaingia live kujibu maswali yenu na kuongea baadhi ya vitu. Si unajua unachouliza na kufafanulia, tunafundishana. Kwa hiyo kesho Jumanne nitaingia live, tutaongea, si ndio? Haya, usiache share na mwenzio. Weka alarm kabisa kwamba itakapofika kesho saa Jumanne Jumanne saa kesho, yani kesho Jumanne jioni kuanzia saa 2 saa za Afrika Mashariki. Kuanzia saa 2 mimi nitakuwa stream live. Haya, asanteni.